Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Sawa. Hii ni time ya heka heka ya leo. Kwa mara ya kwanza kabisa tuna furaha kuanza kuwafahamisha
Bwana, kuna heka heka imetokea Kiwalani Kijiwe Samli wiki iliyopita.
Bombom.
Kijiwe Samli. Bombom pako, Chadema pako, Kijiwe Samli.
Kijiwe Samli.
Ehe, Kiwalani ndio ambako heka heka imetokea, ambapo bwana kuna mpangaji amehamia katika hiyo nyumba. Alivyohamia tu amewapa wenzake onyo,
Kwamba
sitaki mazoea.
mazoea
Huyu Billnass.
Piga wimbo wa Billnass, piga wimbo wa Billnass.
Aha.
Twende na Billnass. No.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Piga Billnass.
Mpangaji kafika pale, mimi sitaki mazoea, sitaki kushobokewa.
Siku ya kwanza
Yani alivyoingia tu hataki shobo. Sitaki shobo.
katangaza au watu ndo
Yaani kuzoeana, kusalimiana, kushirikiana kama wapangaji na vitu kama hivyo.
Katangaza mazoea sitaki. Yani yeye hataki.
Mm.
Hataki mazoea.
Amehamia hapo kwenye hiyo nyumba, ana binti yake, lakini pia akamwambia watu sitaki mazoea na binti yangu. Na akamwambia binti yake sitaki uzungumze na watu humu ndani. Yani yeye alikuwa anataka ishi yeye kama yani mazoea hataki. Yani mtu akikwambia mazoea hataki, si unaelewa eh?
Vizuri kabisa.
Lakini sasa wale majirani pale wapangaji wakaona kwamba labda kama haiwezekani, yani sawa hataki mazoea, lakini unajua wao wamechukulia kama kawaida. Watu wakawa wanaendelea kuishi na maisha yao, lakini kitendo alichokifanya juzi wakajua kweli huyu mama alikuwa yuko serious.
Ndio. Ehe.
Kweli alikuwa hataki mazoea baada ya kumpiga mtu visu. Kiboko we mama. Tumsikilize huyu kaka. Huyu kaka alikuja mwenyewe siku hiyo, siku ya Ijumaa. Tukio lilikuwa limetokea Alhamis. Lakini Ijumaa akaweza kufika kuja kutupatia hizi taarifa za huyo mpangaji, kiukweli ambao watu wote hapo ndani wamekuwa wakimshangaa kutokana na hayo mambo yake.
Mimi ni mpangaji katika nyumba moja hivi. Na mimi nipo muda mrefu kweli pale. Lakini juzi kati tukapata ugeni, tukapata mpangaji mpya, dada mmoja hivi yuko na binti yake. Wamehamia pale. Tangu wahamie ndani ya wiki moja tu akaja akatoa warning, toa onyo pale. Yeye hataki undugu na mtu wala mazoea na mtu. Sasa tukachukulia labda hiyo kauli anaongea labda mbwembwe tu utani au labda atakuwa amelewa, unajua. Yaani tukachukulia poa. Watoto wa mjini wanasema tukachukulia poa. Lakini imeenda baadaye ikatokea lingine tena. Mimi nina mke. Yule mke wangu akawa anaongea na binti wa yule dada. Akamuita mwanae. Akamuita ndani kwanza akachezea kichapo, alafu baada ya kumuona binti yake yuko na mke wangu mimi. Akamuita, alivyoingia ndani akampiga kwanza. Alipotoka huko akamfuata mke wangu mimi. Kuanzia leo koma kuongea na mwanangu. Sitaki mazoea na mwanangu. Tangu asema sawa, haina shida. Akarudi ndani. Kurudi ndani maisha yakaendelea. Vibweka vya hapa na pale, mara leo kasalimia, kesho asalimii, mara hivi. Lakini mke wangu, wale wapangaji wenzangu pale wakawa wanaishi naye vizuri yule binti, wanaongea naye hivyo hivyo, japokuwa mama mtu hapendi. Sasa jana ndio kadhihirisha kwamba kumbe alikuwa yuko serious kutokana na ile kauli yake. Kuna dada mmoja anaitwa Mama Rehema, alikuwa amevaa viatu hizi sandals za kike zinafanana na kanda mbili hizi. Akaja akazivua mlangoni, akaingia ndani, akaendelea kufanya shughuli zake. Sasa kumbe yule dada mtemi yule asiyetaka ushirikiano na mtu, ana mgeni. Yule mgeni akatoka ndani kule akaja nje, akachukua vile viatu akavaa akaondoka zake. Yule dada mwenye viatu katoka nje sasa. Jamani, viatu niliweka hapa viko wapi? Mzee akamwambia kuna mgeni hapa, alikuwa chumba hicho hapo, ndio kavaa kaondoka. Sawa. Lakini yule dada anasema yeye hataki ushirikiano na mtu wala hahitaji undugu na mtu. Poa, wakawa wanaendelea wanaongea pale na wapangaji wenzie. Asubuhi tena kila mtu huyu anaosha vyombo, huyu anafua, huyu nini. Kaenda ndani kaandaa maji ya mumewe, kampelekea kule bafuni, kaenda kumwamsha mumewe, mumewe kaenda anaoga.
Upo.
Mm.
Kumbe yule mgeni, yule mama aloingia ndani mule, yani mpangaji mpya alisema hataki mazoea, kumbe mgeni wake alitoka nje akavaa viatu vya mpangaji mwenzie akaenda chooni. Kwa hiyo yani yule mwenyewe katika zile harakati za kuanza kutafuta viatu vyangu, lakini mwenyewe akawa ameendelea tayari na shughuli zake nyingine. Kidogo yule bidada ndo anatoka chooni sasa anarudisha vile viatu. Sasa unajua katika yale maongezi, hey, kumbe alivaa mgeni wa fulani. Si hataki mazoea na watu. Mbona yeye tena viatu vyetu, mgeni wake kavaa viatu vyetu.
Mm. Mgeni wake. Kweli mwenzangu
Babu imehusu nini? Si unajua eh? Mtu hataki mazoea. Sasa mbona mgeni wake kavaa viatu vyetu? Si hataki ushirikiano na sisi. Umeelewa yani vile? Msikilize kaka.
Yule aliyevaa viatu yule katoka pale kaingia ndani kapeleka ujumbe. Sasa yule dada ndo akatoka. Wakati anatoka na yule dada mwenye viatu anatoka pale nje anaingia ndani. Wakakutana mlangoni, kamvaa ngumi.
Kumvaa wanawake wengine walikuwa wanaoshosha vyombo pale, wapangaji, haiwezekani, mbona unampiga sijui nini. Yule dada akatoka pale kaingia ndani, watu wakajua yameisha. Kaenda kule ndani, kaenda kuchukua kisu. Yule dada pale anashangaa tena mshangao, imekuwaje, mbona ananivamia ananipiga na nini? Alipofika pale yeye hajauliza, kwa sababu dada huyu mwenye viatu alikuwa amejifunga kitenge, mabega wazi, kisu cha uso. Wakati anapeleka kisu cha pili na mimi ndio natokea upande wa pili sasa. Nashangaa mbona pale damu zinaruka na kisu mkononi nini? Kaenda nikamvaa yule dada sasa. Shika, haiwezekani. Huku na huku tena majirani tena, unajua Uswahilini tena ikitokea kitu, watu tena mbio mbio wamekuja wamejaa pale. So dada kwa sababu alikuwa anatokwa na damu nyingi sana, ibidi nimshike, nikamwambia tulia, tulia. Sasa mumewe naye kule kasikia, maana alikuwa anaoga. Kachoma kisu cha usoni na cha kifuani. Sasa damu zinatoka, uso umeloa damu na hapa kifuani tena ni balaa. Kama una roho nyepesi uende hata kumsogelea yule dada. Yule dada aliyemchoma kisu kakimbilia ndani, kaingia huko. Sasa shughuli ikawa kumzuia yule mwanaume asiende kulipiza kisasi kule. Kwa sababu analia, anasema kwa nini ameniumizia mke wangu? Kwa nini ameniumizia mke wangu? Kwa hiyo tena bwana acha, kwa kuna majirani pale, washikaji zetu wamekuja pale nini tena, kwanza kwa kumshika yule bwana. Na mimi tena ikabidi nianze kudili na mgonjwa yule aliyejeruhiwa tena. Shika mkono pale, nikachukua kitenge mfunika, nimfunika nika kama unaona na usafiri hapo. Nikamfungulia mlango nikamwambia tulia, kaa hivi hivi, usijali, nenda hospitali, utapona, usijali, kaa. Analia pale, mwambieni mume wangu asiingie ndani. Nikamwambia hawezi kuingia ndani, tushamzuia. Bahati nzuri kwa kuna jamaa wangu mmoja kibonge cha mtu hivi, huyo anaitwa Haji BM, anaitwa Haji BM, kaja akamshika kweli yule jamaa akamtoa nje, bwana mke wako yuko huku, tulia, sheria itafuata mkondo wake.
Sasa baada ya tukio hilo tena wananzengo sasa. So unajua tena kwamba haiwezekani, lazima na yeye atolewe, tunataka tumpige sisi. Si, yani inapotokea jambo, si unaelewa mambo yanapokuwa.
Raia sasa wakasema haiwezekani, kamemuumiza namna hii, sisi huyu lazima tumuue. Kaambia jamani, sheria haiwi hivyo, msichukue sheria mkononi. Nyinyi cha msingi mzunguke eneo hili, huyu mtu asitoroke. Tumewasihi pale kweli, wananchi wakawa wameelewa, na wale jamaa wengine wakawa wamekaa mlangoni ili wananchi wasije wakabadilisha maamuzi tena. Mimi tena nikamchukua polisi, tukaenda pale tukapewa PF3, tumetoka police post Kiwalani kule. Natoka pale posti, bwana mwaishe hospitali. Sawa, nikafikiria amana mbali bwana. Na foleni hii huwezi kujua mgonjwa na anaweza akafia mikononi mwangu afu itakuwa ni uzembe wa aina yake. Mimi nikamkimbiza hospitali ya kanisani. Kuna kanisa fulani liko kule Yombo. Kwa kufika pale kweli nimewakuta madaktari pale wakaacha shughuli zao zote, ikabidi waanze tena kumshughulikia yeye. Tumekaa pale kama masaa mawili walikuwa wanamshona. Kwa hiyo ndo hapa usoni ameshonwa nyuzi 18, kifuani nyuzi 22. Ameumia lakini kwa sababu kama hapa kifuani wakati tumefika pale nilikuwa kuna nyama zilikuwa zimetoka ndani, yani kutoka ndani kuja nje. Kwa baada ya pale tena karudi posti, police posti pale, wakati huo mtuhumiwa akawa kashakuja kukamatwa huko. Kuja pale tumemkuta yule dada akatoa maelezo, kutoa maelezo, yule anaitwa tena analia. Yule mbabe sasa analia. Oh, yaishe tu, yaongee tu hapa, mimi kila kitu nitatoa nini, naomba uniombee msamaha. Niambia mimi, nikamwambia mimi huyu mimi ni mpangaji kama wewe. Mimi huyu jirani yangu kama ilivyokuwa wewe jirani yako. Msamaha muombe yule pale mumewe. Ushamharibia mkewe kama hivi. Analia tena, na binti yake alikuwa amekuja pale naye akawa analia. Yule mkuu wa kituo pale akasema bana, kwa sababu hapa tukisema tusubiri defender itachukua muda mrefu. Kwa hiyo kama mna usafiri niwape askari mpeleke Buguruni. Tukamchukua pale tukampeleka Buguruni. Mpaka tumefika Buguruni pale saa 9 hiyo jioni. Kwa hiyo tumemwacha pale Buguruni, kabidi tumrudishe tena yule dada apumzike tena na mabandeji yake. Yupo ana hali mbaya.
Ndala za mtu za kuwazima zimepelekea hayo. Maana na tafakari.
Mgeni. Una tafakari hizo nda? Hizo nani?
Kwa sababu mimi mwenyewe nishakuchukua ndala za mtu.
Sasa kwa sababu gani? Kwani huu sina nyumba za kupanga? Nafikiri mtu ukivaa viatu vya mtu kuna shida.
Hamna shida.
Hamna shida, watu wanazimana mpaka ndoo, mpaka majiko, au sio? Si watu wanavyoishi kwenye nyumba za kupanga.
Ndio.
Lakini yule waliamua kusema kutokana na huyo jamaa yake, kwa sababu alikuwa mgeni hajui.
Yule hajui.
Ehe, kwa hiyo yeye kachukua tu vile viatu kaendea chooni, kajua kama kawaida. Kwa hiyo katika kurudisha sasa ndo akaanza kushangaa, huyu bibi hataki mazoea na sisi, hataki ushirikiano na sisi. Vipi mgeni wake avae viatu vyetu?
Hata mimi nauliza.
Umeona ndo tena sasa mahusiano na wenyewe na wenzake, ndo huyu mgeni wake kavaa viatu. Sasa yule alivyoingia ndani wa mgeni haijulikani kaenda kumueleza nini yule mama bouncer.
Ndio.
Lakini pia nilibahatika kukutana na mgonjwa huyo dada ambaye amekatwa visu, ambaye anasema baada ya hivyo viatu, kwanza unajua mara kwanza alimkunja akampiga.
Ndio.
Anasema mara kwanza alivyotoka nje akanambia wewe nakupiga, maana wewe una mdomo unajifanya nini, akampiga huyo dada.
Kwa hiyo dada kwa sababu anasema alikuwa hajavaa nguo, alikuwa amevaa tu kitenge, akaingia ndani kwenda kuvaa nguo. Sasa wakati anatoka ndio akakutana naye sasa uso na uso, yule tayari akiwa ana nani, ana kisu huku anasema yani wenyewe anaita kubwata, anabwata.
Basi mama akawa anabwata sana hapa ukumbini. Mimi kabisa nilipovaa zile nguo nikajitokea zangu, kwa sababu kuna mama wa nyumba ya pili akaniambia njoo ukupumzike. Ile natoka nje tu nyumba ya pili. Yaani natoka mlangoni kwangu kwa sababu mlango wake na kwangu umefuatana. Natoka nje tu nakutana naye ukumbini. Kwa sababu pale mtu ashashoja kisa kile mambo yale yashaisha. Basi nikashtukia kisu tu cha usoni, nikashtukia kisu kingine cha shingoni, ndio hapo nikaanza kukaa sijifahamu. Ikabidi watu wakaanza kupiga makelele, jamani huyu kaua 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 kaua. Ikabidi mama baada ya kuona kafanya lile tukio akafunga mlango kwa ndani. Mapolisi baada ya kuniona kwenye hali hiyo, wale wenyewe pia walishtuka. Ikabidi mtumishi wangu awekwe pale pembeni, aulizwe kwa nini umempiga mwenzio? Ilikuwa ni pete sio kisu. Akamwambia pete ndio mjeruhi kiasi hicho mwenzio. Kwa kweli sitoweza kumsamehe kwa sababu kwanza nina maumivu makali sana. Hata huko hospitali nahisi kama walikosea hivi kunirudisha nyumbani kwa sababu nahisi kama bado yale maumivu bado nayasikia kila siku inavyozidi.
Amsamehi, bado ana maumivu makali na mpaka
Kumbe anasema pete ndo mchana.
lakini sio pete. No, katika harakati za kujitetea. Lakini kwa jeraha lile
Kashonwa nyuzi 22 kifuani pete
haiwezi kuwa pete. Hiyo pete labda kiboko. Kama ana pete basi ana pete yake maalum ya kukatia watu.
kwa ajili ya kuchana watu. Na kama pete tu tetanasi na musu.
Ehe. Kabisa, na lazima achume tena, lakini kile ni kisu. Uzuri ni kwamba mpaka tunavyozungumza sasa hivi yule bibi bado anashikiliwa. Huyo mbabe yuko hapo polisi Buguruni kwanza wamekaa naye kwa sababu dada anasema bado anaumwa, bado ana maumivu makali na ameumia. Lakini pia nikapata bahati ya kuzungumza na jirani mmoja.
Kwa ufupi sisi kama majirani ndio hivyo tulivyokuwa tunasikia kelele, tumekimbilia hapa. Tulipokimbilia tunasikia mtu ndio kashaumia. Ndio kama hivyo kama ulivyomuona na vibendeji, lakini aliumia kweli kweli yani. Kwa hiyo hatua tunayofuata tukamkimbilia hospitali, ndio hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani huyo mtu kwanza hapa hastahili kuishi kwa sababu katika mtaa wetu kama tunaona kitu cha ajabu, hatujawahi kukiona. Ndio kwanza yeye katuletea maajabu na mpaka sasa hivi yani kama tunamuogopa fulani yani. Matukio kama hayo sisi hatujawahi kuyaona kusema ukweli. Ndio kwanza tunamshangaa mwanamke mwenzetu ana roho gani yani. Kwa hiyo kama vipi yani huko kwa akamalizane likalale huko kwa mbele ya safari. Hatumtaki kabisa, na kama mwenye nyumba yake akiongea naye afanye kazi ya kumhamisha, hatumtaki jirani kama huyo. Si hatumtaki jirani gani atuletea madhara kama haya. Sasa kama vile angemuua angekuwaje ninavyofikiri? Maana yake imetokea madhara kama vile ataka kufanyaje mwenzio.
Habari ndio hiyo. Hiyo ndio heka heka.
Huyu dada angekodi nyumba ya peke yake tu.
Mpangaji kafika hataki mazoea. Kwa
Kwa nafikiri mazoea unayasema wala hata hayaji. Angekaa mwenyewe peke yake nyumba nzima, hana wasiwasi na watu.
kweli asingepata mazoea na mtu.
Usingemzoea yeye. So unakwenda
Unakaa nyumba ya kupanga hutaki mazoea chumba hichi na chumba hichi, mnashare choo, mnashare jiko, mnashare mlango.
Nyumba ya kupanga wanaletea pozi.
Mimi naomba tu niwasaidie ndugu zangu.
mnashia zamu.
Kwani lazima tufuatane fatane?
Eti.
Kama mtu anasema hataki mazoea, si ndio?
Na mbona walimuacha?
Analipa kodi yake, analipa maji, umeme, kuna tatizo gani?
Hataki mazoea na watu.
Hata akipita mimi asiponisalimia fresh tu.
Sawa, kwani hao walimfanya nini?
Ndio. Hata wenyewe unafikiri kataa poa tu.
Walimfanya nini?
Kwani Musa, shida si ilikuja kwenye viatu hiyo.
Shida kwani imekuja wapi?
Yeye sasa hataki sasa
Yeye ndo alileta mazoea
Yeye mwenyewe mgeni wake kavaa viatu vya watu.
Mgeni
vya watu.
Sawa, kama
watu wakaoji.
Ndio mada ilipoanzia, hata mimi nahoji.
Unaachaje kusema? Wewe ndugu yako hataki mazoea, viatu vyetu vepe.
Bwana hutaki mazoea, inakuwaje viatu vyetu?
Ndio.
Angeenda peku basi kule uwani.
Kabisa, au angempa mabuti yake avae aende uani.
Hivyo.
Wewe unataka kuniambia hana ndala za kwenda uani?
Atajijua mwenyewe kama alikuwa nazo aliweka.
Sasa yeye ilikuwa amwambie yule mgeni, sikiliza, ninavyoishi hapa uko uani, usije ukachukua ndoo ya mtu wala kopo la mtu wala viatu vya mtu. Viatu vyangu vile ndo sasa ndo kujisahau tena.
sasa mgeni ndo akujua kama pale kuna utaratibu huo.
Sasa ndo jukumu lake, asiotaka mazoea inabidi ajipange kwenye kila kitu.
Na ndio maana
Sio tena utaki mazoea.
yeye tena hataki mazoea, lakini nyinyi mnaweza mkazoeana na wageni wake wanaokuja.
Hapana.
Mtu akimkuta tu anazungumza na mwanae anampiga mwanae, mwanae ni binti ana miaka 17 18, anampiga.
Ndio anasema huyo mgeni si ndio,
Kwa nini unaongea na watu?
huyo mgeni si ndio kaja?
Unaongea nao nini? Kwanza anauliza tu, mnaongea na mwanangu, mnataka kumfundisha kitu gani? Mnataka kumfundisha nini? Anampiga mwanae, anatukana matusi makubwa. Watu wananyamaza kimya, wanajua mwenyewe hataki mazoea.
Basi pigeni nyumba Billnass kabisa tumalize.
Sasa kama wewe utaki mazoea, kwa nini viatu vya watu
Tumalizeni, hamna haja ya maneno mengi.
Kavaa.
avae?
Amevaa mgeni wake sio yeye.
Ndio hataki mazoea, ndio hata mgeni wake asivae.
Ndio mazoea ambayo alikuwa hayataki sasa hivi yuko wapi? Makwaya.
Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Geah Habibu.
Mimi naitwa Jose Mara.